Mzee wetu Ramadhani Mbwana, kuna masala hapa imamu wetu wa Masjid Rahma ameyazungumza masala ya sita. Mada ya leo ilikuwa 6 min Shawwal. Kama sikukosea, nafikiri aliuliza swali la kuchanganya, labda ni yeye aliouliza.
Ni Gidhoa aliuliza kwamba je, waweza kuongeza umefunga sita?
Gidhua ilikuwa unajua Gidhua ni wa mwisho mwisho ndio so, lakini wacha tumjibu kabisa.
Naam. Oho.
Gidhua kama sita amemaliza, alhamdulillah, amefaulu katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim kupitia kwa sahaba Abu Ayyub al-Ansari kwamba Mtume amesema mwenye kufunga Ramadhani thumma atba'ahu sita min Shawwal ni kama alifunga mwaka mzima. Sasa Gidhua, inshallah wewe ushafunga mwaka mzima, lakini ikiwa watakuongeza, tumepangiwa na Uislamu kuna Jumatatu na Alhamisi, waweza kuzifunga hizo. Ngoja Jumatatu funga, ngoja Alhamisi funga, utakuwa ingia kwenye msururu. Kuna yule aliyeuliza nafikiri swali la kuzichanganya, sio?
Naam.
Simkumbuki ni nani, labda ni Ramambwana nafikiri, sababu Ramambwana amekwenda mpaka kwenye mabomu, lakini kabla ya kufika kwenye mabomu imamu wetu hapa Masjid Rahma, Mungu amjazi kheri, amenoti kitabu chaitwa Matnu Zubad kama sijasahau, nafikiri ni hicho shekhe. Mwenye kitabu hicho amesema wanazuoni au maimamu kukhtalifiana katika mafahimu ya nususu za Qur'ani na Sunna ndio rahma kwetu, ndio rahma. Sasa hapa twakuta wanazuoni wametofautiana. Je, mimi nina deni la Ramadhani na wakati huo huo nataka nipate sita, nizifunge sita ili nipate thawabu za kufunga mwaka mzima, nitafanya nini? Kulingana na mafahimu ya baadhi ya wanazuoni wakiwemo wanazuoni wa madhehebu yetu ya Imam Shafi, wanasema unaweza ukatia nia ya Ramadhani ya kulipa Ramadhani, kisha na Shawali ukampachika pale pale, na ukenda na ukimaliza utakuwa umepata thawabu za kulipa Ramadhani na thawabu za Shawali. Kwa hiyo hapa mlango uko, na si kwamba wameyatoa haya kwa fikra zao, labda ni dhana, la, ni mustambatu min alqurani wa sunna, kwa sababu hapa mbele kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna wanazuoni ambao wamesema al-afdal huwa qada'u ma fatahu min Ramadhan, badala ya kufunga sita wamesema bora ni kuzifunga zile unazodaiwa, kwa sababu ile ni deni wadaiwa, huna guarantee kwamba unaweza ukapata uhai mpaka kwenye mfungo 4 mfungo 5 ukazilipa, hujui. Ingawa hii ni tarahi kama alivyotuambia imamu wetu, hata wakeze Mtume walikuwa wakilipa Shaabani, lakini huna hakika, huna visa ya kwamba wewe bwana kufa hufi sasa, we subiri tu, kufa bado mpaka 2030, huna guarantee hiyo. Sasa kulipa deni bora zaidi, kwa sababu wanatuambia kuna hadithi ya Bwana Mtume, dainullahi ahaqu an yuqda, deni ya Mungu ni bora ilipwe kwanza. Ndio wale baadhi ya wanazuoni wakasema kulipa ile deni bora zaidi, kwa sababu mara nyingi wale wenye deni kama si dharura ya kufunga mwaka mzima, kama wale ndugu zetu ambao wana ada ya kila mwezi, huwa ni siku maalum, aweza akalipa deni mwezi wa mfungo mosi haujamalizika na akalipa na zile. Lakini Imam Shafi hapa ametufungulia mlango kwamba waweza kama siku zimedhikika, ukilipa deni sita utakosa, waweza ukachanganya na ukapata thawabu za zote mbili.
Naam, afwan Shekhe. Katika masuala ya mhubiri ambayo alikuwa amekuuliza kabla kwenda kwa mabomu, nafikiri ni kama watambalia tambalia huko, kulikuwa na swali ambalo ameliuliza la mwanamke ambaye hakuweza kufunga Mwezi wa Ramadhani, labda amefunga amefika katikati akapatwa na dharura, alafu hakukamilisha, alikuja akapata afya wakati Shawali imepita. Sasa je, anaweza akafunga hizi sita? Kuna nia ya kuzifunga hizi sita, anaweza kuzifunga katika mwezi wa Dhulqaada?
Nafikiri imamu wetu amelijibu ile swali katika mada kama sijakosea, kwamba ikiwa kwake ni ada kuzifunga zile sita zikampita kwa dharura.
Naam. Naam.
Nafikiri uliyozungumza haya Sheikh Awad.
Tayib.
Wanazuoni wasema kwa sababu madamu ni ada, ni uradi wake, kila Shawali sita yozifunga, ikaingia dharura. Sasa ile ni dharura, madamu dharura imekuja imemziwia asizifunge. Wanazuoni kulingana na mada tuliozungumziwa na Ustadh Awad, na si yake kwamba labda aliyatoa kule Biafra akaja nayo, la, amewanukulu wanazuoni kwamba aweza akaruhusiwa akafunga na atapata thawabu kwamba ni sita.
Naam. Tayib. Haya, endelea labda kwenye mabomu sasa, kwa sababu
Nafikiri hapa mzee wetu shekhe letu Ramambwana mhubiri amesema kwamba wale watu wawili watishiana.
mhubiri. Naam.
Kuna Amerika, kuna Irani, ni vitisho wale Amerika hawana otherwise. Tushafahamu, takupiga bana, atakayekupiga hatishi. Yule ambaye atakupiga hakuonyi miaka miwili mitatu, bana chunga, mimi naja nishafika Machakos, niko karibu, hakwambia.
Kutia uoga tu.
Ni kukutia uoga. Kama waume si wao superpower, mbona hawendi? Kama waume liyatajara, kama waume zile zitendo. Na mimi ninavyofahamu mzee wetu Ramambwana, hawa Irani wana silaha tofauti tofauti, lakini kwenye nyuklia hawajafika. Kwenye nyuklia, hata kama wamesema watatumia bomu la nyuklia, aliyetumia bomu la nyuklia ni Amerika katika Second World War alipopiga kule Japani, kule Hiroshima, sijui na wapi, mpaka leo watu wazaliwa ziwete. Lakini Irani inavyojua yuko mtambo wa nyuklia wa amani, lakini kwamba ameweza kutengeza nuclear bomb sijasikia. Labda na yeye hiyo kusema na mimi nitalirusha hilo, zile hanjam za Trump. Kama wewe una zako kwamba ushafika Machakos na mimi ninalo hili, na kusubiri ukifika Athi River tu na kuemeza. Naam.
Tayib, kulikuwa na alikuwa na swali lingine yeye kuhusu watu walioswali tarehe 28 sijui na 29. Sikujua alikuwa ameleta na muktadha gani.
Suia wadhi kama umeelewa wewe Sheikh Abubakar.
Alikuwa anasema kuhusu watu ambao wameswali.
Asema hawa wameswali wamefunga siku 29 na hawa 29.
29 na hapa 29.
Je, kuna mtu mwenye deni?
Nani anadaiwa?
Bismillahirrahmanirrahim. Nadhani ni masala ya mambo ya mwezi, na kuna wale watu wa falak, nafikiri kina Abubakar Juma wanaita astronomer.
Ndio.
Kuna nimeona mmoja mwanachuoni mmoja wa falak kutoka nchi ile inaitwa Maghrib, naye ni muhadhir katika university za kule kwao. Kuna university jamia kule inaitwa Karawini. Yeye amesema siku ile kulikuwa na kusufu. Madam kulikuwa na kusufu, tufupishe kwa ajili ya kuchunga wakati, ilikuwa haiwezekani kuonekana mwezi kama vile walivyotangaza Saudia kwamba wameona mwezi. Ushafahamu? Madam kulikuwa na kusufu ile 9 20 hawawezi kuona mwezi, wange siku ya pili Jumapili wangekamilisha 30. La kwanza hilo. La pili ni kwamba kuna klipu imetoka ya kwamba wale wa Saudi waliotangaza kwamba wameona mwezi Jumamosi, Jumapili wakawaambia watu yalla ila almasajidi tukaswali na tule. Wamesema siku ile chembelecho watu waamu wancheledha, Siku ile wameteleza, hakukuwa na mwezi, kwa hiyo watawalipia wananchi wao kibaba. Na wewe Ustadhi Awadhi, kama umeambia watu wa Biafra Jumapili mswali, na wewe utafute senti za kuwapa kibaba, maana umewaswalisha siku ni Ramadhani. Nafikiri tushamjibu mzee wetu Rama Mbwana.
Haya, kuna huyu mwingine ambaye alikuwa asema kwamba kuna wale ambao hawakufunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya dharura, walikuwa na dharura wakawatoa kibaba kwamba hawawezi kufunga. Je, katika kufunga sita pia wanaweza wakatoa kibaba ili waingie kwamba pia wamefunga sita? Maana Ramadhani wametoa kibaba wao
Hiki kibaba umekitolea nini?
kwa kwamba hawawezi kufunga
Kwa ugonjwa au kwa ajili ya utu uzima?
kwa ugonjwa.
Kwa sababu anayetoa kibaba mgonjwa ni yule ambaye ajulikana ugonjwa ule si wa kupona. Nafikiri imamu ni hivyo.
Naam,
Mtu mzima kabisa ambaye kwa ajili ya utu uzima hawezi kufunga, huyo anatolewa kibaba. Ugonjwa ambaye mtu ugonjwa ule yaaminika, si mambo ya dhana, yaaminika kwamba ugonjwa huu si wa kupona na hawezi kufunga kwa sababu ya ugonjwa huu, yule atatoa kibaba. Lakini mgonjwa ambaye ana hakika atapona, yule atangojea apone kisha alipe, si kibaba.
naam.
Naam, nafikiri nimemaliza swali lake, au bado kuna kipengele?
Ndio anauliza, tuseme ni katika hali hiyo ya kwamba ni mzee, hakuna namna, hakuna uzee wa
Hakuna mambo ya kurivasi kwamba atakuwa kijana baada ya miaka mitatu.
Sasa je, katika kufunga sita yeye pia kuna anaweza akatoa kibaba?
Sita ni suna, haina kibaba.
Haya, kuna huyu mama ambaye alikuwa sema kwamba mwaka jana alikuwa na nifasi.
Jamila nadhani huyo.
Naam, Jamila. Sasa je, anaweza akalipa na Ramadhani hii?
Kwa hiyo ina maana ashalipa zile za Ramadhani iliyopita.
Sita.
Aweza akazifunga ikiwa Ramadhani ile ambayo alikuwa adaiwa ashalipa.
Bora ikinia. Naam, kuna mwingine alikuwa auliza kuhusu Masihi Dajjal kwamba siku hizi ni kama alikuwa angependa asikie kuhusu Masihi Dajjal, ile miondoko yake ni ipi aweze kuelimishwa zaidi.
Kulingana nilivyomsikia mimi asema siku hizi hasikii khutba za Masihi Dajjal.
Naam.
Sasa nafikiri tuzungumze na imamu wetu, tumpangie mada ya kuja kumzungumzia huyo Masihi Dajjal, maana hakuuliza kwamba ni swali ataka ajibiwe dakika moja hivi, ataka khutba nzima azungumziwe huyo bwana. Atampangia inshallah.
Naam, kulingana na wakati Shekhe, labda kama ungetoa naswaha kwa hii takwa ambayo waumini wameitoroka misikiti.
Naam,
Je, huyu Mungu hii takwa ameiweka katika misikiti, I mean, katika Ramadhani peke yake, ama ni kitu gani ambacho kwamba kinawafanya watu baada ya kuchukua darasa kwa kwamba Ramadhani imeingia watu wakaingia katika misikiti kafanya ibada zao vizuri, lakini Ramadhani inapokwisha tu inakuwa ndio mwisho wa mtu kufanya yale mema, ikawa sasa watu ni kukumbatia kwenye kufanya maovu. Labda kama utaitoa nasaha hii.
labda nafasi hii tumpe imamu wetu dakika mbili atubu.
Naam,
Bismillah. Nafikiri aya iliyosomwa na shekhe wetu mzee wetu Abu Muhammad ilikuwa ni aya muhimu sana na ni mahala pake.
naam,
Hizi taabu zote ambazo zatufika Waislamu ni kwa sababu hatuna takwa. Takwa ndio msingi wa kila kitu. Ndio unaona huko Ramadhani, hiyo Ramadhani ambayo tumemaliza juzi kuifunga, ile aya ya kuwafaridhia watu wafunge Kifungu aya, neno la mwisho Mola anamaliza ile aya la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Hii Ramadhani mkifunga vile inavyotakiwa huenda itapo. La'alla ni harfu tamani au taraji, sio? Huenda itawapelekea kwenye huko kilele cha imani cha takwa. Sasa shida zote zinazotupata Waislamu, unaona msimu wa Ramadhani ukiingia, misikiti ambayo iko karibu na barabara mpaka barabara hufungwa, misikiti hujaa, watu wakaswali nje. Lakini baada ya Ramadhani, pengine siku ile ya Idi, hata si siku ya pili, wewe ndoa dhuhuri huoni watu. Pengine adhuhuri watu wako kazini, ndugu yetu Abubakar Juma yuko Iqra, ushafahamu. Lakini je, magharibi na isha hukuti watu pia, watu wakimbia misikitini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna takwa, tumebaki na majina. Majina ya Kiislamu tuko nayo kwenye mapaspoti, kwenye vitambulisho, kwenye mabathi, kwenye macertificate, ni Ali, ni Awadh, ni Said, ni Abubakar wa hakadha. Lakini imani ya Uislamu hatuna. Manake kama tungekuwa na imani ya Kiislamu tusingeangalia matatizo yanayowapata ndugu zetu Waislamu na sisi tukakaa vile ambapo tuko. Nafikiri nimemaliza.
Juzi kuna mtu amenitumia clip, nafikiri ni jana kamwe, amenitumia clip akionyesha watu wakilishana makonde area hii ya Waislamu tu wenzetu,
Ni siku ya Idi, ni siku ya Idi tena Isili hapa.
ilikuwa siku ya Idi.
Siku ya Idi na ni Isili.
Sasa yule alikuwa akiuliza asema, kwani huu shetani tuambiwa kwamba
Baada ya kufunguliwa alikimbilia Isili.
huu shetani mbona alikuja na nguvu sana namna hiyo, yofunguliwa tu anza ku.
Ukitolewa Kamiti utaketi. Utatoka spidi.
Naam, shukran sana ndugu zetu wasikilizaji kwa kukitegea kipindi hiki cha Bustani la Manufaa. Tunashukuru sana kwa kuchukua muda wenu. Nadhani wakati umetumalizikia kwa leo, tukiwashukuru zaidi na zaidi hadi kipindi kijacho, tukiwaambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Sheikh Said Mohamed kwa kufanya jitihada kubwa kuweza kuendesha kipindi hiki. Katika upande wa pili tumekuwepo na mashekh wetu Ali Ausat na vile vile Sheikh Awadh Barisa katika kipindi hiki, kipindi cha Bustani la Manufaa, na ni hapa ambapo tunatoa kikomo. Msikilizaji, nikitaraji kwamba umekuwa ni mwenye kunufaika na kipindi hiki. Msikilizaji, Mwenyezi Mungu akitujalia, wiki ijayo tutakuwa na mashekh wetu katika awamu hii ya kipindi hiki, kipindi cha Bustani la Manufaa. Tutakuwa tunapokea muhtasari wa habari baada ya muda si mrefu. Msikilizaji, endelea kuwa nasi, ikiwa sasa ni dakika 57 baada ya saa 3. Usiondoke.
نتحاور نختلف ولكن لا نتحامل، إنسانيتنا تدعونا أن.